Togolela tata togolela tata tubana bobe togolela. Togolela tata togolela tata tubana bobe togolela. Togolela tata togolela tata tubana bobe togolela.
Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo awabariki sana. Naamini nyote mko salama kwa rehema za Bwana wetu, na wenye kuwa wagonjwa wajue ya kwamba wamekuja kwa mponyaji ambaye anaitwa Yesu Kristo. Ambao wana mahitaji tofauti, mjue Yesu yupo kwa ajili yenu, na aliahidi ya kwamba hatawaacha kamwe. Haleluya, Bwana awabariki sana. Sijui mzee Matendo hayupo. Utatusaidia kusoma mwalimu? Mwalimu wa Mwenge huyo atusaidie kusoma Biblia. Kwa hiyo basi tunaweza tukasimame na akatusomea katika kitabu cha Mwanzo 22 15 hadi 17. Mwanzo 22 15 hadi 17.
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Amen.
Mfalme wetu Yesu Kristo, Bwana wa milele, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tuko tena mbele zako Baba, tukiwa na haja ya kusikia maneno yako. Maneno yako yana uzima wa milele, lakini maneno yangu mimi yanahua. Karibu Yesu, ukaongee na bibi harusi wako, ukawaambie habari za mbinguni, ukawajuze matakwa yako katika jioni ya leo. Baba, utumiliki sote, tutawaliwe na wewe, ili neno Baba likatende kazi katika maisha yetu ya kila siku, kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amen. Haleluya. Bwana Yesu awabariki sana tena sana. Leo tunaendelea na neno hili hivi sasa. Leo nafikiri ni wiki ya pili tunaendelea na hili neno, ta postérité possédera la porte de ses ennemis, eti na uzao wako utamiliki malango ya adui. Haleluya. Na tumeona katika neno hili kuanza wiki iliyopita jinsi gani uzao wa Ibrahimu ulimiliki malango ya adui. Haleluya. Na katika neno hili tumeona ya kwamba hapa Mungu aliapa yeye mwenyewe, akasema ninaapa kwa nafsi yangu mwenyewe, kitu ambacho kimemfanya Mungu Yehova ahape yeye mwenyewe. Maana yake sio kitu cha mzaha. Amen. Na kiapo hicho Mungu akasema kama nikubariki nitakubariki. Na kweli Mungu alibariki watu wa Israeli. Amen. Wote mstari wao wote Bwana Yesu aliubariki. Anzia tu hata kwa baba yao Ibrahimu, alibarikiwa katika yote. Biblia inasema Ibrahimu akabarikiwa na Mungu katika yote. Kama ni ng'ombe, Ibrahimu alikuwa nao wengi. Mbuzi alikuwa nao wengi. Amen. Kwa hiyo Mungu hawezi toa ahadi ya bure. Njoo mpaka kwa Sulemani, Mungu akambariki. Shuka kwa Daudi, Mungu akambariki. Sababu gani? Sababu alihapa kwa nafsi yake mwenyewe. Amen. Katika kiapo hicho pia, amen, Mungu akasema kwamba uzao wako utamiliki malango ya adui. Haleluya. Hili neno Bwana hakuliacha, aliendelea na litii, na bila shaka uzao wa Ibrahimu uliendelea kumiliki malango yote ya adui. Hivi tuko katika uzao wa Ibrahimu katika ulimwengu wa kimwili. Haleluya. Tuliongea kidogo kuhusu Danieli. Amen. Eti Danieli hakusikia hoga alipokuwa mbele ya wale simba. Kwa nini? Kwa sababu alijua Mungu aliahidi. Na Mungu akishaahidi, yeye si kama mwanadamu. Kwa hiyo alikuwa na uhakika tosha.
Kwamba hata mnitupe mbele ya simba, Mungu wangu aliyeahidi baba yetu Ibrahimu atanitetea. Haleluya. Na ilikuwa hivyo kabisa. Danieli akatupwa ndani ya pango la simba. Amen. Eti ile simba ilikuwa na uwezo wa kumrarua dakika chache na Danieli amalizike. Nani alitetea Danieli katika pango la simba? Simba wenye njaa. Haleluya. Lakini kwa sababu Mungu wake alitoa ahadi, Mungu wake akasema ni utamiliki malango ya adui, na Danieli na yeye akashikilia hapo. Hakuwa na wasi. Amen.
Amen, amen.
Hakuwa na hoga. Akasema Mungu alisema basi nitupeni katika hilo pango la simba. Wakamtupa katika pango la simba. Na Mungu kwa sababu ni mwaminifu kwa ahadi zake. Amen. Alikutaniwa mle ndani tayari. Yeye ndiye simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kufunga vinywa vya simba. Yule mfalme alipokuja kutazama kuona bado Danieli yuko hai, alisema hapana, huyu Mungu wa Danieli lazima aabudiwe. Haleluya. Amen, amen. Sababu sio kawaida mtu atupwe ndani ya pango la simba na atoke yuko mzima. Hey, simba anatisha. Wewe achana na simba tu, kuna mbwa hao wa kizungu wanatisha. Tulikuwa kwa mchungaji, nakumbuka tulikuwa kwa mchungaji Edison. Sasa anacheka. Sasa anafuga vihimbwa vipi vikubwa. Kwa hiyo pale kwa mchungaji Edison usiku ukiingia, nyie wote ndani ya nyumba. Yaani ikienea saa 3 saa 4 za usiku wanafungua zile mbwa. Sababu zinashinda ndani ya upango mchana mzima. Wanazifungua tu usiku. Kwa hiyo usiku mkishamaliza chakula cha jioni, kila mtu ndani ya shamba yake. Unafunga na mlango. Na mwenyewe mchungaji anasema sasa, watumishi wa Mungu, hapa usiku ukiingia ingieni kwenye vyumba vyenu. Atakayetoka usiku basi hayo anamhusu mwenyewe. Kwa hiyo kila jioni sio tuisha kwa ndani ya shamba. Sasa mimi wakati wa pili wakanipangisha ndani ya shamba mwenye ndani hamna dushe wese. Kwa hiyo sasa ikabidi niende nikoge kudushe ya nje. Si ndio nikakoga, nikatoka. Kumbe kule ndani wanajua kwamba nilishaingia ndani ya shamba. Na mimi bado ningali nakoga kudushe ya nje. Oh. Huku wakafungua imbwa. Ningali mudushe siyaingia. Bwaila mshowe. Yeah. Sasa tulikuwa tuoni zile mbwa, unajua hazionekani. Wanazifunga kama 4 kama saa ngapi zishaingia tena ndani ya upango. Saa 4 za usiku tena wanazifungua. Sasa wakazifungua siku hiyo na mimi ningali mdushi. Na kwenye mchungaji analala ni mbali kidogo na kwenye ambako tunalala. Sasa nikachungulia kudirisha mwese. Hivi ndio vitogwa mimi. Ba frère, bihimbwa vinapishana, ni vihimbwa vikubwa hivi. Sasa ile kitendo mimi kusema ni kuna vitu vinageuka huku. Kimoja kinaanza kusema alola lantu na yani kabe. Nikaanza lalamika, mchungaji! Mchungaji! Sasa basi ukiwa pata. Ikabidi tena mchungaji aje yeye mwenyewe, yeye zile mbwa zinamzoea. Akazikusanya kusanya pale, akazipiga piga zikaingia ndani. Alafu mtumishi bado uko ndani ya bafu. Nikamwambia hey, haya basi toka basi. Kavaa haraka haraka nikaingia ndani ya chumba. Mimi kuingia tu tena akajifungua. Amen. Sasa kama mbwa tu, mbwa ndo mbwa hao wanatisha kiasi hicho, vipi sasa simba? Simba kwanza mmoja tu akifika hapa tolo ndana, simba anakuja hapa oshika lao ndio bana osena rojo na inongea mpanja. Amen. Sasa Danieli yeye walikuwa wengi, alafu tena wakamtupa mle ndani. Amen. Lakini sababu aliamini maneno ya Mungu. Kumbe maneno ya Mungu yana uwezo wa kufunga kinywa cha simba. Amen. Simba ambao wangemrarua Danieli, lakini kwa sababu Danieli aliamini ainsi dit le Seigneur, na akaweka imani kwa ile ainsi dit le Seigneur, simba wakafungwa mdomo. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Na sio Danieli tu. Hebu mnajua kuhusu Ayubu. Amen. Ayubu alipita katika Mazito makubwa mno, mpaka mke wake anaanza kumwambia hey, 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 kana huyo Mungu wako. Akamwambia unaongea kama mwanamke mpumbavu, unaongea kama mwanamke mpumbavu. Ayubu alijua, ninajua mkombozi wangu yuko hai, nijapopita katika shida na matatizo, ila siku moja huyu mkombozi wangu ataniokoa. Na kila daima ukishikilia neno la Mungu, mwisho wake Mungu anakubariki. Ayubu Mungu alikuja akambariki maradufu. Sisi tumezoea historia za Ayubu za shida tu. Ayubu hakukuwa wa shida tu. Ayubu alikuwa pia mtu mzuri wa baraka nyingi mno, aliyependwa na Mungu sana. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa uzao wa Ibrahimu, na kwa sababu alishikilia neno la baba yake Ibrahimu, ahadi ambayo Mungu aliyotoa, ahadi ambayo Mungu aliapa kwa nafsi yake mwenyewe. Haleluya! Vipi sasa kuhusu baba yao Yakobo ambaye alijua Mungu ameshatubariki? Siku ile akakutana na malaika akamwambia, sitakuacha mpaka unibariki tena, sababu ilikuwa ahadi ya baba. Shaka mwanadamu anapigana na malaika mkimwili, hapana mkiroho. Haleluya! Na wakapigana, akaambia malaika, sitakuacha mpaka unibariki. Wenzetu walijua siri ya baraka za Mungu na walijua ni Mungu aliahidia hilo. Amen. Haleluya. Na mwishowe malaika alimbariki. Amen. Akambariki na mpaka akabadili jina lake. Alitoka Yakobo akaanza itwa nani? Israeli. Ndio ile nchi ya Israeli leo. Ile zile sio Kanani tena. Ile imekuwa Israeli. Ndio maana tunaambia Waislamu hawataweza pale. Sababu ni Mungu aliwapa ile nchi na akabadili jina ya yale makao. Hivi majuzi kulikuwa vita pale kwenye ule msikiti. Amen. Sisi tuko ngambo ya Waisraeli eh? Hapana kwenda ngambo wa Palestina. Tuko ngambo ya Waisraeli. Usiende ngambo wale Waarabu. Sisi ni Wakristo. Kama Waarabu watauawa mara 10 tunasema sema Bwana wa majeshi. Inatimia. Amen. Na Waarabu na wao pia wako ngambo ya Wapalestina wenzao. Lakini sisi kama Wakristo tuko upande wa Israeli. Haleluya. Yusufu pia sababu alikuwa huu ukoo, na yeye alisimama kidete. Hata kama alikuwa katika nchi ya utumwa, lakini aliamini tu huyu Mungu wangu ataniokoa. Kwa nini? Kwa sababu aliapa kwa nafsi yake mwenyewe. Amen. Sema amen. Na huu uzao wa Ibrahimu kazi yao wanashikiliaga neno, hawachilii neno. Si unaona Nuhu ni wa uzao huo. Amen. Nuhu ni wa uzao wa Ibrahimu. Wakati iliposemekana ya kwamba mvua itanyesha na mvua haijawahi kunyesha, Nuhu aliamini na akahubiri kwa sauti kuu, mvua itanyesha. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna mbegu, na Mungu wake anaweka ile mbegu ndani ya kila mwanadamu. Kama na huwezi kujitengenezea. Unaona mambo ya kiroho. Amen. Hivi gisi tuko hapa, hatuko hapa bahati nasibu. Hivi gisi ulitoka nyumbani ukaja, sio kwa bahati nasibu. Mungu anajua. Na hivi gisi hili neno linavyotoka unalipokea hapo ulipo, Mungu anajua unalipokeaje. Amen. Na linafanya nini katika maisha yako? Na anatazama huyu mtoto wangu, je, anakubali maneno yangu? Haleluya. Amen. Mungu aliendelea kutetea hili kabila. Ningetaka tusome mahali fulani kabla sijaenda mbali katika kitabu cha Hesabu, utaanza 21. Amen. Wakati watoto wa Israeli, muone jinsi gani Mungu alichunga hali yake. Wanakuja wanapigana vita, si wanatoka katika nchi ya Misri, nchi ya utumwa. Wanakuja wanapigana vita, wanakuja wanashinda shinda, wanakuja wanashinda shinda, wanapigana vita, wanaelekea kwenye nchi ya ahadi. Muone jinsi gani Mungu hawezi achilia walio wake. Mungu akishatoa ahadi basi. Sasa wakafika karibu na nchi inaitwa nchi ya Moabu. Hapo niko katika kitabu cha Hesabu 21. Amen. Ule mfalme wa Moabu akasikia habari za wana wa Israeli. Mfalme wa Moabu alikuwa anaitwa Balaki. Akasikia kwamba wana wa Israeli wanakuja huko na wanakuja wanashinda shinda. Haleluya. Eti hawajashindwa mahali.
Wanakuja wanashindwa shindwa na watapita na hapa kwangu Moabu pia watataka washinde. Mimi Balaki nitawatazama kwanza. Eti Balaki alipowatazama akakuta wako na nabii Musa. Balaki akasema, ndio maana wanakuja wanashinda shinda, kumbe wako na nabii. Sababu mkiwa na nabii mnashinda. Amen. Mungu daima anaongea na mmoja, alafu ule mmoja anamwanga kwa wengine. Haleluya. Ukiwa na nabii na ukitii maneno ya nabii mnashinda. Kila wakati wana wa Israeli walipokosea Musa walipata shida. Na kila wakati walipotii Musa walipata baraka. Haleluya. Amen. Wanatai, si mnaelewa hapo? Si mnajua Musa wenu ni nani? Amen. Sasa Balaki na yeye akapiga hesabu, akajua siri ya ushindaji katika ulimwengu wa kiroho ni maneno. Akatafuta na yeye nabii. Nabii nani? Balaamu. Balaamu alikuwa ndugu yake ya Balaki. Balaki akaenda kwa Balaamu, akamwambia Balaamu, eh bwana, naona kule kunakuja watu wana wa Israeli, na kote ambako wamekuja wanakuja wanashinda shinda, na sitaki hapa kwangu washinde, lakini wako na nabii. Kwa hiyo naomba nifanyie kitu kimoja, uje kwangu ufanye madhabahu yako pale, uwalaani. Amen. Mnasikia hizo habari za Balaki eh? Alielewa siri katika ulimwengu wa kiroho. Na ndio sisi tuko nayo sana Wakristo wengi. Nous ne sommes pas spirituels. Sisi tunabaki tu kutoka kanisani rudia kwa Mungu. Mais tu ne fais rien dans le monde spirituel. Ndugu zangu, usipoelewa siri katika ulimwengu wa kiroho, huwezi weza kusimama katika ulimwengu wa kimwili.
Amen.
Ulimwengu wa kimwili unaongozwa na ulimwengu wa kiroho.
Amen.
Mambo yanatendeka katika ulimwengu wa kiroho, alafu yanadhihirika katika ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo huwezi fanya chochote hapa kama hujaanzia hapa. Mnaelewa vizuri? Kwa hiyo lazima kwanza uwe na uhakika dans le monde spirituel. Uko nani? Je, unayoyafanya ni mapenzi ya Mungu? Ni Mungu alitaka ufanye hivyo? Je, una uhusiano gani na Mungu? Mungu ameongea nini na wewe? Na Mungu alikwambia kitu gani? Faut pas faire les choses simplement pour faire. Mnasikia watoto wa baba? Les choses se manipulent là-bas. Sasa ukiwa na uhakika wa kile Mungu amekwambia, amen, utasimama bila hoga. Sababu unajua Dieu m'a parlé. Hata waje watu 1000 wakwambie jambo tofauti, utasema hawa ni wanadamu tu, hawajui wanachokiongea. Mimi niliongea na Mungu. Niliongea na nani? Na Mungu. Na Mungu aliniambia itakuwa hivi. Kwa hiyo wewe hata useme nini, I can't accept you. Siwezi kubali parce que Dieu m'a parlé. Amen. Sema amen. Sasa wengi wetu hapa hawaongei tena na Mungu. Ils n'ont plus encore cette connexion avec le Saint-Esprit.
Ça c'est vrai.
Wanabaki tu les chrétiens de venir à l'église et rentrer à la maison. Wanakuja wanacheza, wanacheza, wanarudia nyumbani. Lakini usiku wanafinyiwa na wachawi mpaka anakosa amani.
C'est ça le problème.
Il n'a pas la puissance de Dieu.
C'est ça le problème.
Sikiliza, usirizike na kuja kanisani. Kuna kazi kubwa ya kufanya katika ulimwengu wa kiroho. Amen. Sema amen. Usifikiri kwamba mambo yanaendaenda tu sababu yanaenda. Ce n'est pas comme ça. Il y a des choses à faire. Il y a des travaux à faire. Amen. Il faut être un homme qui garde sa communion avec l'Éternel. Amen. Sema amen. Alléluia. Et nous, nous avons une alliance super. Amen. Nous avons une alliance super que Dieu a fait dans ces derniers jours, au travers son grand prophète. Et nous, nous sommes les enfants de ce prophète-là, couverts par cette alliance divine. Hawa ndio watoto wa Abrahamu hawa. Hivi. Ma frère, ce monsieur-là était trop spirituel. Siku moja anaenda kwenye mkutano mmoja, wachawi wanajipanga hivi kwenye mkutano. Mambo ya mbinguni sio kwenda kwenda tu. Haiko kufanya fanya tu. No.
Ça c'est vrai.
Mnaona, mtulize kidogo sisi ambao tunatoka toka Njia. Yaani ukienda enda tu uende utakuta huko maiti, I'm telling you. Autant de maiti.
Ça, c'est vrai.
Ce n'est pas de la blague.
Amen.
C'est un combat très fort.
C'est un combat.
Et vous devez être sûr de ce que vous êtes.
Ça, c'est vrai.
Amen. Uwe na uhakika wewe ni nani, ili kwamba usimame miongoni mwa Waislamu na useme kwa mamlaka ya jina la Yesu, Waislamu na majini yenu mko katika njia mbaya. Parlez ça, ce n'est pas du moindre. Parce que la nuit, ils vont venir te voir. Huwezi kemea mchawi alafu akuangalia sikuje. Atakuja usiku. Atasema huyu anatukemea yeye kama nani? Ana nguvu gani? Tutaenda kwake usiku. Sasa kama ulikuwa tu mdomo wale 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 wale, utasikia habari yako. Utatoka kule unaanza tembea. Hii nawaambia ni kweli. Na watu ambao wamezubaa katika ulimwengu wa kiroho ni sisi wa Kristo tu. Lakini angalia watoto upande wa shetani. Wanasonga mbali sana dans le monde spirituel. Vous pensez que les sorciers sont des sorciers par hasard? Hey, wachawi wanafanya mambo mengi. Wachawi wako sana kiroho kuliko hata Wakristo. I'm telling you, Wakristo wengi on connaît rien de spiritualité. Sisi tuko pale tu kuimba haleluya. Tulibarikiwa leo. Unaishia hapo tu. Unafikiri umeridhika? Haleluya. Haleluya. Sema amen. Njia pekee ya kuchunga uhusiano wako bora na Mungu, kwanza genealogy, maombi. Mkristo mwenyewe haombi, eh? Hawezi enda popote. C'est ça la vérité des choses. Kama Yesu mwenyewe, Yesu na ndiye mwana wa Mungu, Yesu alipanda mlimani kuomba. Yesu akafunga siku 40. Yesu na ndiye Mungu. Sembuse wewe. Kama ndugu Branham, ushaona mwanadamu anafanya reunion na malaika mwewa. Si ule ndio wa kwanza na ndio wa mwisho. Hapana, hapana moment spirituel hivi. Mpaka wanafunzi wanatoka mu masomo, muangalie. Mchana kweupe anapanda fyu. Unafikiri na alikuwa hivi hivi tu tunapanda tunaenda. Fyu mpaka mwewa. Set ange. Habari gani nzuri? Okay, sawa bwana. Tunatoka kwa mzee. Mzee alitutuma tukufunulia nani ya mihuri saba hii. Sasa unasema maongezi na malaika. Haleluya. Sema amen. Na kila mtu akaanza habari zake. Mie ule muhuri wa kwanza maana yake hivi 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 hivi. Okay. Wa pili nao hivi, wa tatu mwenye alifunua wa saba alikuwa mwanaume mwenyewe. Renyo mchana kweupe. Batoto wanaposoma masomo muangalie renyo muhewa. Renyo kunapitikana muhewa mchana kweupe mpaka mafotografe wakashika picha. Sasa si mwelewa. Amen. Vous voyez le message que nous avons reçu? Mnaona ujumbe tulio nao? Haya maneno yaliyo katika hizi jumbe hakukuwa anayanena yeye kama yeye. Ce sont des mots spirituels. Vous comprenez ça? Donc quand vous lisez ces brochures d'une manière charnelle, vous ne comprendrez rien. Parce que ça, ce n'était pas la bouche de Frère Branham. C'était Dieu qui parlait au travers de lui. Et pour comprendre Dieu, il faut encore Dieu lui-même. Amen. Et pour être en contact avec Dieu, il faut entrer dans le monde spirituel. Waabudu halisi watamwabudu katika. Sasa wewe hivi unaabudu katika mwili. Hauko hata makini kusikiliza neno. Hauko unapata hata neno. Amen. Haushiki hata picha. Haleluya. Sababu mtu mwenye kuwa kiroho. Amen. Ndani yake kuna kilindi. Amen. Na wakati hapa kuna kilindi kingine. Amen.
Wengine anaanguka. Ce n'est pas lui, c'est la puissance de Dieu. Haleluya. Huyu Balaki akaelewa siri. Attention na maneno yako, eh. Maneno haikufi. Maneno yanabaki daima, maneno yanabaki hapa ndani ya hewa. Ina maana kama ulishawahi kutukana watu, ile maneno yote iko hapa. Maneno haifi, maneno yanaishi na utakutana nayo siku ya hukumu. Yaani usiongee ovyo ovyo, sababu maneno yako haiendi popote. Hii yote ambayo niko nasema hapa hivi, yote iko hapa. Inanakiliwa yote iko hapa, bien enregistré. Amen. Et c'est ce qui fait guerre dans le monde spirituel. Kwa hiyo Balaki akaenda kuita Balaamu, nenda unilaanie wale watu, sababu ukishawalaani hawatanishinda. Balaamu akasema okay, subiri kwanza niite Mungu. Alaani nani? Israeli. Utalaani mwenye Mungu alibariki. Balaki wakati anaenda kwenye magoti, anaanza omba Mungu. Mungu akamjia akamwambia Balaamu, ni nini? Nini Balaamu? Balaki alituma watu wako hapa. Hao watu wenyewe Balaki alituma, wanasema kwamba kuna watu wanakuja kule Waisraeli na wanakuja wanashinda shida, alafu Balaki anatuma niende kule ni walaani. Mungu akamwambia, we Balaamu, utalaani mtu ambaye mimi nimebariki. We Balaamu, usitoke hapo, ukae hapo, usiende na wao. Amen. Hapana kulaani mtoto wa Mungu. Hapana kuongea mabaya ya mtoto wa Mungu. Utapata shida. Haleluya. Balaamu akaenda akamwambia wale watumishi wa Balaki, akamwambia, bwana, mrudi kwa baba yenu Balaki. Mumwambie Balaki ya kwamba Mungu amekataa sitakuja. Mungu amesema siwezi laani watu waliowabariki. Mungu aliwabariki na akaapa yeye mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen. Wale watumwa wakarudi kwa mfalme Balaki. Wakamwambia Balaki, ule Balaamu uliyetutuma kwake amekataa. Amesema ya kwamba hawezi kubali kuja kulaani watu ambao Mungu alibariki. Balaki akakasirika, akatuma wengine. Mwende mumwambie aje. Wengine tena wakaenda. Akamwambia, Balaamu, mfalme anakutuma. Anakwambia tafadhali wewe ndio laani wale watu. Tafadhali. Balaamu tena hata nenda niulize Mungu. Utauliza uliza mara ngapi Balaamu? Na wewe unajua Mungu aliapa kwa nafsi yake mwenyewe kuwabariki. Njoo uende uulize Mungu eti walaani. Balaamu tena akaenda. Mungu ona, Balaki tena anatuma watu wengine, nifanyeje? Mungu akamwambia Balaamu, nilikwambia usilogwe kulaani Israeli. Hao ni watu wangu mimi. Balaamu hakuridhika tena, akaenda mara ya tatu. Mungu akamwambia haya basi, wende. Wende lakini usilaani Israeli. Wende nao lakini usilaani Israeli. Nabii akasema Balaamu ni nabii anayependa pesa. Alienda kwa sababu mfalme Balaki alimwahidia pesa. Balaamu yule akapanda farasi. Akaenda. Iko munjia. Nani aliyemwambia wende? Si Mungu? Biblia inasema eti hasira ya Mungu ikawaka. Iko munjia kwenda kulaani Israeli. Mungu atakosa kukasirika? Hasira ya Mungu ikawaka, malaika Balaamu mwenyewe haoni malaika. Lakini punda wa Balaamu anaona malaika. Haleluya. Sema amen. Balaamu akaona punda anaanguka chini. Akapiga punda mara ya kwanza. We punda, simama twende. Punda akavumilia. Akajikaza akasimama. Kutembea kidogo tena malaika. Balaamu tena akapiga punda. We punda ni nini wewe? Amen. Punda tena akajikaza akae. Balaamu tena malaika. Balaamu tena akapiga punda. Mungu akafungua kinywa cha punda. Amen. Unaona Mungu anavyopenda watu wake. Na jinsi gani Mungu anavyochunga ahadi yake. Punda akaanza ongea na Balaamu. Hivi Balaamu unanipiga mara tatu yote ya nini? Amen. Balaamu wewe si ndio? Balaamu wewe si unanipandaka kila siku. Eske ushaka niona mimi nafanya vya hivi? Sasa unanipiga piga hivi yote mara tatu ya nini? Unanipigia nini Balaamu? Balaamu, si unanionea? Unanipiga tu.
Hivi. Balaamu akasema kama ningekuwa na kisu ningekuchinja. Akamwambia ungenichinjia nini? Wewe huoni malaika wa Bwana kule mbele? Haleluya. Mungu ni wa ajabu. Malaika wa Bwana akafungua na macho ya Balaamu naye. Si ndio Balaamu naye akaona. Akasema, "Eh!
Ni hatari.
Kumbe ni ajabu. Nilipigia punda yangu bure." Mungu akamwambia, Balaamu unaenda huko, lakini usilaani Israeli. Wende. Malaika akarudi. Amen. Amen. Balaamu alipofika, kwa sababu aliahidiwa pesa, akafika huyu wai tu. Wewe Mungu alishakwambia hawa watu nimewabariki. Akamwambia mfalme Balaki, Balaki mimi nafika. Lakini nimekutana na vitu vya ajabu mnjia. Mimi haina probleme, twende tu nitawalaani. Twende. Wakaenda wakapanda kwenye mlima wa kwanza. Balaamu akasema, okay Balaki, jenga madhabahu saba. Balaki akajenga madhabahu saba. Weka na hiki na hiki na hiki kwenye kila madhabahu. Akaweka, akaweka, akaweka. Okay, sawa. Sasa mwende pale, mimi nataka anza kulaani Israeli. Balaamu akaenda kwenye madhabahu ya kwanza. Akataka kuanza kusema, Mungu akashuka. Wewe Balaamu, nani alikwambia ulaani Israeli? Taifa langu teule. Usilaani hao. Ukilaani hao utakufa. Balaamu akarudi mpaka kwa Balaki. Balaki, Mungu anakatala. Anasema nisilaani. Balaki akamwambia hapana, achana na ile mlima, wende nafasi nyingine. Aliyakuwa mara nne kutafuta kulaani Israeli. Lakini Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amen, aliwatetelea na akasimama. Amen. Sema amen. Nyinyi si ndio uzao wa Ibrahimu? Si ndio nyinyi watoto wa Mungu? Unajua tumehubiri sana, utakufa, utaenda kuzimu, wewe utapata shida, wewe utaungua moto, wewe mpaka mmefika tu mmejisaulika. Mshimo na mala mana baba. Na ya kuzimu, na ya kuzimu, tatai. Na hapana. Amen. Ujue wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu alikuchagua. Kumbuka Mungu alikutoa wapi? Haleluya. Kila mtu hapa ana shuhuda yake hapa. Mambo ambayo Mungu amempigania mazito sana. Wengine wa umri wako wameshafariki, lakini wewe bado uko hai. Unafikiri ni kwa nini? Nani anakutetelea? Ni baba yako, ni mama yako? Haleluya. Wacha tusome kidogo hapa. Naona saa bado niko nazo kidogo. Hazijaniacha sana sana. Hey, sikiliza hapa. Possédant les portes de l'ennemi. Ilihubiriwa tariki 8 mwezi wa 11 mwaka wa 59, mstari wake wa 18. Nous sommes la postérité d'Abraham. Eti sisi ni uzao wa Ibrahimu. Abana. Waweze kejo tena ni mwe. Hebu tena mambo tafsiri. Soma sasa hapo. Nilikuwa nimeshaanza somea hapo. Okay.
Nous sommes la postérité d'Abraham,
Eti sisi ni uzao wa Ibrahimu.
car étant morts en Christ,
Sababu tulipokufa katika Kristo,
nous sommes revêtons la nature de la semence d'Abraham.
Haleluya. Tulipokufa katika Kristo tukavikwa ile mbegu ya baba yetu Ibrahimu.
C'est ça.
Sababu gani? Hawa wote ambao tumehesabia hapa, kina Musa, kina Yusufu, kina Nuhu, kina Ibrahimu, kina nani, wote walishindwa na mlango mmoja. Mnajua mlango ambao uliwashinda? Mauti. Wote walikufa.
Amen.
Wote. Na walipokufa wote wakaenda wapi? Kuzimu. Lakini sasa mwishowe ikaja mbegu ya kifalme.
Amen.
Amen. Ambayo haikuzaliwa kwa mwanadamu, bali ilitoka kwa Mungu.
Amen.
Mungu akaiweka ndani ya tumbo la binti aliyeitwa Maria. Hiyo mbegu ya kifalme. Haleluya. Huyo peke yake ndiye homme d'affaires. Hakuna mwingine. Amen. Sema amen. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema eti Moto ndio homme d'affaires. Moto akauliza moto, moto, le feu, est-ce que wewe ndio homme d'affaires kabisa, wewe ndio mwanaume? Moto akasema mimi moto siku mwanaume, sababu nikikutana na bwana maji, maji ananituliza. Yani maji ndio homme d'affaires, maji wewe ndio homme d'affaires, maji. Maji akasema hapana, mimi siko homme d'affaires. Jua akinipiga mzuri ninajievapore. Siko homme d'affaires. Yani jua ndio homme d'affaires. Jua, wewe ndio homme d'affaires jua. Jua akasema mimi bure, mawingu akinifunga tu. Mawingu akinifunga mzuri, basi na siwezi piga tena. Yani mawingu ndio homme d'affaires. Mawingu, wewe ndio homme d'affaires. Mawingu akasema mie upepo akikuya tu ananibeba huku na huku, sina nguvu. Yani upepo ndio homme d'affaires, eh? Upepo, wewe ndio homme d'affaires. Upepo akasema mie wa upepo bure, mlima ananionea. Hata nivume aje nikikutana na mlima ninagawanyika mara mbili, siwezi mkata. Yani mlima ndio homme d'affaires. Sasa mlima, wewe ndio homme d'affaires. Mlima akasema hapana, wanadamu wananikomesha. Wakiamua kuja na mamashini hapa wataniharibu mimi wote. Enda kwa mwanadamu, mwanadamu wewe ndio homme d'affaires.
Bob.
Mwanadamu akasema hapana, mauti ananikomesha. Yaani nikienda mubudongo basi ile nguvu yote basi. Enda kwa mauti sasa. Mauti, wewe ndio homme d'affaires. Mauti akasema nilifikiri hivyo miaka mingi sana. Nikafikiri kwamba mie mauti ndio homme d'affaires. Lakini alikuja mwanaume mmoja. Amen. Haleluya. Hey. Ambaye anaitwa Yesu Kristo. Amen. Sema amen. Huyo mwanaume huyo nikamweka chini. Nikafikiri kumbe ameisha. Kumbe njoo anaendelea sasa. Akashuka, akanifata mpaka mimi mauti kwenye niko. Haleluya. Sema amen. Akaacha ananiharibu haribu. Akanambia mauti hauna nguvu tena. Mauti umeisha. Mauti akasema na tangu siku hiyo huyo mwanaume peke yake ndiye homme d'affaires. Na huyo mwanaume jina lake, jina la huyo mwanaume aliyeshinda mauti. Amen. Ati huyo mwanaume anaitwa Bwana Yesu Kristo. Mauti nayo. Ndio maana watu wa Mungu, Roho Mtakatifu akasema, e mauti, u wapi uchungu wako? La mort où est ton aiguillon? Sababu Yesu ameshinda mauti. Mahomet alikufa. Si alikufa na kaburi lake lipo. Baula alikufa na kaburi lake liko mpaka leo. Buddha alikufa na kaburi lake liko mpaka leo. Lakini mmoja tu ndiye aliyefufuka, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Na Yesu akasema hivi kwamba mimi sitabaki mimi, inabidi umimi wote mimi Yesu nijimwange ndani ya walio wangu. Ndio Yesu akajikamata akajigawagawa. Yule aliyeshinda mauti. Amen. Yule aliyeumba kwenye mwanzo akajigawagawa. Alipojigawagawa ndio akaingia ndani yako, ndani ya dada pale, na ule dada na ule dada na hao wadada wote. Yesu yuko ndani yao, anakaa ndani yao. Watoto wa baba semeni amina. Amen. Ndio maana unaona hawa dada wako hivi, ni kwa sababu Yesu yuko ndani yao. Wadada, Bwana wabariki sana. Tumeona wanawake ambao wanaharibika, mpaka unalia. Lakini nyinyi tunapowatazama nyuso zenu tunaona Yesu Kristo ndani yenu. Amen. Haijalishi magumu. Amen. Haijalishi madhaifu. Haijalishi vita dada. Songa mbele. Uko na mtetezi. Mtu asikutishe hata mmoja. Mtetezi wako ni Yesu. Na yeye ndiye anakujua. Yeye ndiye anajua ulikotoka. Na Yesu hatakuacha kamwe. Nina habari njema kwako dada, kwamba Yesu hatakuacha kamwe. Amen.
Ishi. Nataka niongeze fasi fulani hapa. Hey, ndugu wewe usimame kwanza hapo. Usimame kwanza hapo ili niongeze hapa, alafu muda ukiruhusu tutarudi hapo ambapo huko. Amen, amen. Hey, nataka niongeze hapa katika Il jura par lui-même. Prêché le 12 décembre 1954. Paragraphe 5d. Il jura par lui-même. Si ndio hapo? Akaapa yeye mwenyewe. Hapa inasema Jésus Christ. Eti Yesu Kristo. Wewe huko unaweza kutafsiri eh?
Yesu Kristo,
Fanya kazi ya Mungu frère. Unaona frère wangu amo sina ati amu. Leo atawaje pikwa pikwa fimbo ba. Au mwenzana ati amu numba kaloma malwachi. Ina bora mimi nishimurola au mabi. Lakini ninaona ikaza no. Ba frère mnajua kama nilikuwa na gonjwa homa. Si nini huyu niko hapa. Tafsiri frère. Jésus-Christ,
Yesu Kristo
peu importe même s'il a été dans une tempête
haijalishi hata kama imekuwa katika upepo mkali,
et qu'un grand voix faisait balloter les bateaux.
na wakati hata upepo au njia inafanya kutikisa ile meli.
Kutikisa ile meli. Amen.
Amen.
Si mnaona mimi wakati wanaponiambia hapa tafsiri, kwanza niwape kashuhuda kidogo hata kama sijawahi kukashuhudia. Wakati nilipokutana na rafiki yangu Adam, alianza kutabiri mengi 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 sana juu yangu. Sasa kuna kitu aliniambia, akasema eti Mungu anamwambia mimi nitakuwa tena, niko tena msaidizi wa watumishi wengine kwenye mimbari. Sasa hiyo kitu ikanipiga sana. Nikasema huyu bwana mbona haingiaka maraki? Kama hajua nini? Ke Mungu anakuweka tofauti kwanza wewe kuwa mhudumu, uwe tena msaidizi wa wahudumu pale. Ai! Tangu siku ile nikiambiwa tafsiri niko haraka sana. Nikipewa soma niko haraka. Sawa nishajua kumbe Mungu ndiye alitaka niwe hivi tena. Imango somena somena wange. Ni tafsiri tafsiri. Okay. Nikasema sitakatala tena. Wakaniambia frere soma. Ashikombo frere jizani. Mungu akipaka mwisho. Mpaka sasa yucha. Nikasema itoma. Okay, ndo mango soma. Sisi mango ema lulu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo ndio hivyo jinsi Mungu ametuita. Amen, amen. Sasa naendelea hapa. Jésus Christ, peu importe même s'il a été dans une tempête
Yesu Kristo haijalishi hata kwamba alikuwa katika upepo mkali,
et qu'un grand voix faisait balloter les bateaux de part et d'autre,
na hata njia hiyo ilipaswa kufanya kutikisa ile meli,
ou qu'il se tenait devant une multitude de démons,
hata kama halikuwa katika mbele ya pepo nyingi,
s'il se tenait quelque part
hata kama alikuwa mahali fulani kwa hapo,
cela ne l'a pas ébranlé.
hilo halikumtikisa.
Amen. Eti Yesu hakukuwa anatikisika hata kama alikuwa mbele ya kitu gani. Yesu hakuwa anatikisika hata mbele ya upepo ndani ya boti. Yesu hakutikisika.
Amen.
Amen. Sikia upepo ndani ya boti eh? Unauzi. Sisi hapa wakati tunakuja boti ikazimika mumaji. Bato iya yala yala. Tulifanya karibia saa 6, sio vile mzee. Tuko ndani ya maji, moteri inazimika. Tena mumaji kabisa. Tuswa itabile. Bitumo simitema mpanji. Bale wote bale ni wale watu ya boti. Hey. Mwenye kuna bulozi kutoka kukambi atowe. Atowe bulozi yake ndio kisi mnakuyaga hivyo. Mko na bulozi si kwa bure. Hii mashine iharibiki. Wakaweka ya pili nayo ikaharibika. Tukasema basi. Amen. Sasa Yesu yeye hata apite katika nyakati kama hizo. Hakukuwa anatikisika. Hata kuwa upepo wa aje, mroho mlikuwa amani. Yaani amani ya kweli. Amen. Si ndio maana wa mitume nao walikuwa bado hawajaamini ule mzee. Kwenye upepo, wewe huku unakuya yulu ya maji unatembea hivi. Eh? Hapana. C'est pas possible ça. Wakabishana mule. Anasema eti ni nani? Msiogope. Ni mimi. Eh? Wewe nani? Yulu ya maji. Hata.
Yaani yeye ule upepo kwake sio kitu. Petro akaanja. Petro hakukuwa nakamatiwa hapo. Yeye mtu wa kwanza maswali, mtu wa kwanza kujibiajibia haraka. Huko watu kama Petro. Amen. Nani aliambia Yesu, bwana sasa wewe mzee, sisi tuko tunakufuatafuata tu. Tunaacha mke na watoto. Tunaacha familia zetu. Tuko nyuma yako tu. Hivi tuko munini kabisa. Tutapata nini? Unaona ni swali ya mzaa ile. Tunaacha mabibi na watoto. Tuko nyuma yako tu. Sasa tutapata nini? Tuambie vitu vyote wazi. Tusikue fanya kazi yenyewe haina maana. Utubwele. Twashika malongo wetu. Inaota ngini bini vile anelokwe. Watu wa indai. Sasa tupata mzee tubwele. Amen. Unaona alikuwa mtu wa mzaa ule. Nani alikuwa wa kwanza kukamata kisu kukatana masikio? Eti ile kisu yake haikuwa inalenga sikio. Nabii anasema ilikuwa inalenga kukata kichwa mara pili. Ni Mungu sasa alifanya muujiza ile ile kisu ikate tu sikio. Lakini yeye na alikuwa ashakataziwa. Hapana, sio vita vya mipanga, ni vita vya kiroho. Petro yeye hakukuwa anafikiria ule mzee. Yaani maadui wanafika tu wale. Sikio linaenda. Tukamwambia Petro, Petro, hata vile. Kwanza utanikana wewe. Hapana, sitakukana. Ndio utakukana mimi. Hakumkana.
Mara tatu.
Petro akaanja. Kufika tena sasa hii siku kwenye meli tena yeye akasema, kama wewe njoo Yesu mwana wa Mungu. Hatupendi vitu vya gauche à droite. Amen. Amen. Est-ce comme ça qu'il faut dire à Dieu? Inabidi kuambia Mungu vitu wazi. Sababu yeye ni baba yetu. Na Mungu anaulizwa kwa maswali. Si Musa alimuuliza, nikienda wana wa Israeli niwaambie Mungu wa baba zenu amenitukia, wakiniuliza jina niwaambie Mungu nani? Mungu atotochiwa ndochiwa newe acha ole. Uwaambie hivi, mimi niko ambaye niko. Ah, sawa, twashelewa. Sasa kama hawakuamini ishara ya kwanza, batamini nyingine gani? Ndio Petro naye akasimama. Kama wewe njoo Yesu mwenye uko yulu ya ile maji. Amen. Uniruhusu na mie Petro nikuye pale. Nitembee sawa wewe. Haleluya. Sema amen. Unajua habari za Yesu ziko mtamu mpaka mnashindwa hata tusitoke. Tukaekae tu. Haleluya. Yeye Yesu eti hakuwa na wasi. Yeye Yesu ijalishi ile yote mawimbi, yeye alikuwa calme. Tranquille tu yule amani. Bibi vinakuwa kule huu. Yeye yuko kimya. Ona jinsi Mkristo anatulia kwenye majaribu eh? Majaribu mengi lakini kimya. Hautamsikia wele wele wele. Hey walokaila lisha sende. Hey na lote isha sende. Hey wacho alo. Ale lo yo. Hapani jana. Shinanya tanaka. Kwa hata namuona vyama lola lola ile maji makeme so maji. Frere dada. Mbona unapanike? Amen. Unapanike monde entier sasa. Dada unapanike. Uko Mkristo. Wewe tulia tu. Shikilia neno tu. Amen. Yesu akamwambia Petro, njoo. Njoo, wewe unasema utakuja. Njoo. Yesu anatulia tu. Eti Petro naye akaweka mguu ya kwanza. Eh? Petro akasema, ah bon? C'est sérieux ça. Akaweka ya pili. Eti akapiga hatua ya kwanza yulu ya maji. Akapiga hatua ya pili yulu ya maji. Akapiga ya tatu. Baadaye akaona kule kwenye Yesu iko kuna kuja kiliwimbi cha kabambi. Petro alipoona kile kiliwimbi akasema, yeah, kwawa. Haleluya. Amen. Ile Petro kuingiza tu mashaka. Alipoanza kuamini lile neno lilisema njoo, akaingiza mashaka. Yeah. Na pale pale akaanza kushuka. Yesu nikamate. Yesu akamwambia simama. Petro mwenye imani haba. Bwana abariki hayo katika jina la Yesu.